Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi katika masuala ya kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania ni pamoja na vita kali ya Haji Sunday Manara pamoja na mchezaji Bernard Morrison wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Yameandikwa mengi, lakini kwa kiasi kikubwa sakata lilianzia sehemu ndogo tu, ambapo kwa zina shaka yoyote kumekuwa na mwendelezo usio sawa sana kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi, lakini vyovyote vile kuna mwendelezo ambao umeuona kwenye mitandao ya kijamii tangu hiyo jana, ambako Haji Manara aliposti kuhusiana na tajiri wa mpira kutoka pale Young Africans ambako ni Ghalib, na kaandika wengi wanamfahamu kwa sura tajiri wa mpira Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM. Hapendi mbwembwe wala kujionyesha onyesha na sio mzungumzaji sana, yeye ni kusmile tu full time. Juzi katika siku ya wananchi nikamtania avue jezi abaki kidari wazi aje kucheza na mashabiki, akacheka tu. Lingine anamfahamisha Mukulu hatumii Instagram, ukiona akaunti yenye jina lake ni feki. Matajiri huwa hawahusiki na mitandao mara kwa mara, wanatuachia sisi waomba Mungu. Haya ni ambayo aliandika Haji kwenye mtandao huo, lakini mara baada ya hapo alipata majibu kutoka kwa mchezaji wa Simba, si mwingine ni mtukutu Bernard Morrison ambaye alimjibu Haji kama sehemu ya comment, lakini pia kama sehemu ya kile ambacho yeye aliona ni sahihi kuweza kukiandika. Tuanzie hapa. I left Young Africans while we are fighting each other and still we are fighting. Yet I never said anything bad against the club and Kamil or Anton Nugas or the fans. You know why? It is because they have fed me, loved me, and treated me a good so many times, so I can never disrespect them because I am having problems with them. They respect and common sense, bro. Never bite the hands that feeds you or has fed you before. There is a saying, common sense is common, but no common people. It is just advice to a big bro. Truth hurt, but not hard feelings. Let wisdom lead, not your stomach. Niliondoka Yanga wakati tukiwa hatuna maelewano na bado hatuelewani. Sijawahi kusema chochote kibaya dhidi ya club, akimzungumzia Hersi Said, Anton Nugaz au mashabiki. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wakinilisha na kunipenda na kunihudumia vizuri mara nyingi, hivyo siwezi kuwakosea heshima kwa sababu nina matatizo nao. Hiyo ni heshima na busara bro. Kamwe using'ate mkono unaokulisha au uliokulisha kabla. Kuna msemo unaosema busara ni kawaida, lakini sio kwa watu wa kawaida. Ni ushauri kwako kaka mkubwa. Ukweli unauma, lakini usiumie. Let wisdom lead, not your stomach. Haya ni maneno aliyoandika Bernard Morrison BM3. Mara baada ya muda mfupi, Haji naye amemjibu Bernard Morrison kupitia kwenye kurasa huo huo wa Instagram na akaandika I would like, amejibu Manara sasa kwa Kiingereza na nitakutafasiria pia. I would like to know, have you ever heard me talking about your leader? Is it an sin praising my own leader? How many times did I praise you even when you didn't deserve? I even praised you died laundering everywhere. I was even by your side when you were wrong. Why should I not praise my leader? Please don't bring your rubbish here. If you can't deal with football, you might as well join our side. Anaandika Manara. Bernard Morrison, ningependa kujua umewahi kunisikia mimi nikiongelea kuhusu viongozi wako? Je, ni dhambi mimi kuwasifia viongozi wangu mwenyewe? Mara ngapi nimekusifia wewe hata wakati ambao hukustahili? Nimekutukuza, kukusifia kila mahala, hata kwenye matukio ya machafu. Nilikuwa upande wako hata pale ulipokuwa haupo sahihi. Kwa nini nisiwasifie viongozi wangu? Tafadhali usiniletee ujinga wako hapa. Kama huwezi kujihusisha na mpira, unaweza pia kuja kujiunga upande wetu, kwa maana ya usemaji. Haya ni yale ambayo ameandika Haji kama sehemu ya majibu kwa mchezaji Bernard Morrison kwa kiasi kikubwa, na kile ambacho umeweza ama uliweza kujibizana kwa kiasi kikubwa kwenye mitandao mbalimbali na kuweza pia kujuzana na kupeana tu vijembe vya hapa na pale.
Itakumbukwa kwamba hivi sasa Haji Manara ni msemaji wa Young Africans na hivyo wako tofauti kabisa na Bernard Morrison. Ila Bernard Morrison alichojaribu kumweleza Haji Manara ni kuhusiana na yeye kugombana na viongozi ambao awali walishakuwa sehemu ya viongozi wake, lakini mabosi wake, na hivyo pia kama ni kumwelewesha na kumjuza mengi mbalimbali, lakini kwa kiasi kikubwa pia akieleza wazi kuhusiana na uhalisia wa kile ambacho kinachukua nafasi kwenye hili sakata tofauti tofauti. Lakini wako baadhi ya watu pia wameacha maoni yao mbalimbali. Mwingine akaniambia kiukweli Simba wana roho mbaya sana. Huyu anaitwa Kalf Hans anasema hakika hili Manara halijielewi hivyo tumeona sisi. Baria Nasoro anasema bora ugomvi uhamie kwenu, mtuachie mwetu na timu yetu. Abdullahi Hari Rashid anasema Manara huna akili na utulivu. Lakini mambo mengi yanaonekana hapa, kila mtu akiwa na mtazamo wake. Kama unavyofahamu, kwenye hoja lazima kutofautiana ili kuweza kuendana sawa, na lazima kukubali kutokukubaliana kwa mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. Unavuta ni kuvute ya huko kati ya Bernard Morrison pamoja na Haji Sunday Manara, ambako kwa kiasi kikubwa pia imekuwa vuta ni kuvute ya maana kweli kweli, pindi ambako amekuwa akipost naye amekuwa akicomment na kuweza kuweka mitazamo na hali tofauti tofauti kuhusiana na uhalisia wa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Naamini pia unao mtazamo wako, unao maoni yako na kile ambacho unachokifikiri kuhusiana na hilo, na pasina shaka yoyote yale yanaendelea kuchukua nafasi na kuweza kutengeneza uhalisia zaidi, mambo yanakwenda vizuri kwa upande huo, na tumeona mabishano hayo na umeona hicho nilichokupitisha kidogo na kufahamu kitu gani kinachoendelea kuchukua nafasi kwa upande huo na kupata taswira halisi ya namna ya vuta ni kuvute kati ya BM3 pamoja na Haji Sunday Manara, ambako unasema M na M vimeumana huko kwa sababu hali ya mvutano ni kubwa na kubwa kwelikweli, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda, huku anasema hichi na kule anasema hicho. Kwa utakubaliana nami kwamba mambo yanakwenda vizuri kweli kweli, na kila kitu kinachoendelea kuchukua nafasi kimeendelea kuwa na tafasiri ya aina yake. Tusubiri kuweza kuona pia hali na mtazamo utakuwaje kwenye mambo tofauti tofauti ambayo yanachukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania katika tafasiri ya kisoka, lakini pia mengine tofauti tofauti. Nafikiri kama ni chuki iwekwe pembeni, lakini kama ni kwa ajili ya soka nafikiri mambo yaendelee, na inaleta ladha ya tofauti kuweza kuona baadhi ya mambo pia yanaendelea kuwa katika nafasi ya majadiliano hapa nyumbani nchini Tanzania kunako soka letu, ligi kuu karibia kuweza kuanza na mengine tofauti tofauti. Karibu sana, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari nikuambia shukrani sana. Hii ni Dream Online TV, home of all news ama all sport news ambazo zinapatikana hapa Tanzania. Unaendelea kuzipata mahala popote pale ambapo upo. Asante, endelea kuwa nasi.